Tusiwashambulie, wekeni silaha chini. Kwamba hawa mbele tukiongea ongea nao kuna kipindi watakuwa watu wema tu. Kauli hiyo ya Lissu siku ile anajibu waraka wao, tusiwakatie. Mwisho akamalizia bado ni wenzetu. Jirudieni ile clip. Mimi kwangu ilikuwa na maana kubwa sana. Kwa sababu mimi nimeshika mdomo nasema kitaenda kutokea nini. Nilivyoona hivyo nikamwambia mmepona. Lakini msiende na njia hiyo. Tafsiri yake ni mtu mwenye nguvu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote, amewaambia mechanism zake na machinery zake kwamba shusheni silaha chini, msiwazuru, msiwakatie tamaa. Lakini watu wakati tamaa wenyewe ndio wamekata tamaa na siasa. Kwa mimi naweza kusema tu matendo yao na vitu vingi vilikopo ni simbo ya uchokozi. Mimi sijawahi kuwatenga na ninajivunia, siwezi kusema nimewakimbia, wanajua. Nimeact wale kama ndugu, nimejitahidi from step 1 mpaka ya mwisho. Wamenifuata wale, nimewaambia jamaa, jambo hili msiende kwa njia hii, walitoki na njia hii inaweza kuwa na madhara na njia hii itafanya hivi. Na vijana nasema tena, wenye akili mapema. Mimi nimeongea nao wala sijawahi kuchangia kwenye group lolote. Na wakina Lumola wanajua, pamoja mimi kwa mle nilikuwa najua nikiwaambia nitawazalilisha. Lakini hawa wakina Lumola walivyotoka kwenye group, nimemwambia Lumola kwamba hicho ulichowaambia wewe ndio unapaswa wafikirie kwamba sisi tulijua tunakuja tunatoa maoni, mbona tena mnageuka mnaanza tena mapress ya kushambulia chama? Na watu wanajua ukishaita press unashambulia chama, hapa vyombo vya habari vyote vinajaa. Mimi niwaombe, nitoe rai kwa vijana wengine ambao labda hawajui mambo ya ndani. Mimi nitakuwa natoka hivi, na wakitoka nitakuwa najibu kutokana na mapigo yanavyokuja. Tushasema muda wa ukimya umeisha, si ndio? Wakitoka tutatoka. Lakini nitoe rai kwa wale watu wa chini ambao najua wengine wanapotezewa careers. Kuna vijana wadogo hata hawajui kitu. Anaambiwa Boni yupo, Mbowe yupo, anaenda. Akishafika kule anaanza kuniuliza mbona sikuoni? Namuuliza unioni wapi? Wewe unaenda kusubiria nani meli ya Zanzibar pale stendi ya mabasi Magufuli? Huwezi kuniona kwa sababu hilo jambo sija kushiriki na mtu yoyote kwamba nakuja wala kwamba hilo jambo twende tunaenda sehemu fulani. Lakini vile vile ni vema wakajifunza hata kwenye mambo yalitokea NCCR, wapo watu waliahidiwa. Mimi leo ukiniahidi kwamba yetu tunakuwa mbunge Ubungo, kwamba Kitila anaondolewa yule na kaa mimi, manake kwamba hatakiwi CCM kabisa pale kuchukua fomu. Si vitu tunajua kabisa ni vya uongo. 2015 vurugu ndo tulipata wabunge 30 plus. Leo tu kae tu na chapati zako, mtu akuahidi majimbo 30 wapi? Kwa hiyo kuna watu najua wataharibiwa keria zao za kisiasa. Na hiyo sensi kwamba msimfuatishe yule kashashiba, sio swala la kushiba. Mimi kabla ya kushiba nilianza kwanza kuwa mvumilivu. Maana kuna maneno anaambiwa msimfuatishe Boni yule ana kashashiba. Yule kalizika, mwenzetu ana uwezo. Sasa huo uwezo ndio tunakupata huko Chauma. Mimi chama hiki pamoja na mambo yote ndio mfano. Nimeingia tu hapa posti ya kwanza ni mwenyekiti wa vijana wa tawi. Lakini baadaye nikaona huku nitatoka toka situmiki chama vizuri, nimekuwa mlinzi wa chama, mlinzi RB. Katika hii miaka yangu 20 nimekuwa mlinzi miaka 7 au 8. Mpaka nafasi ya juu kabisa ya ulinzi ya ukurugenzi ya ulinzi ile Lwakatare alivyoondoka kwenda kuwa mbunge, nimemkaimu pale makao makuu. Watu wa kwanza kabisa wa kusuka hamasa. Ile Red Brigade ya mwanzo ni mimi. Mimi mpaka siku nachukua fomu ya kugombea umea Kinondoni, mnajua hoja iliyotoka kwamba yule sawa ni mwanachama kindakindaki lakini hajasoma. Mpaka nakuja kutoa nina cheti cha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa mbona huyu ana cheti afu mlinzi? Huko ndo tulikoanzia chini. Kwa hata hiyo kushiba hakukuji ghafla, kunataka uvumilivu, determination, focus na kujua unapoelekea. Huyu Nchimbi huyu alikuwa mtu wa Lowassa huyu. Nchimbi kwa mtu wa Lowassa. Kwa kipindi tunaambiwa Lowassa anakuja, sisi katika hesabu zetu tunahesabia na Nchimbi anakuja na Bashe anakuja, yani wale watu wote wa Lowassa wanakuja. Lakini mpaka tunaenda kwenye kampeni Nchimbi hajaja na Bashe hajaja.
Mmoja wapo mimi nikapata bahati ya kumuuliza, mbona mmemuuza mzee, mlikuwa naye Bennett, alafu goma limekata anakuja Chadema mmekataa. Sema sisi tulimwambia tukiwa na hasira tuame pale pale. Mwenzetu ana baada ya wiki tatu hasira zimepoa. Sasa ndo mfano na ukumbuka leo. Kama jambo la kuhama tungehama kipindi kile bado watu wana kwikwi. Unahama leo miezi mitatu na useme umetukana, unakumbuka mambo ya uchaguzi leo. Yaani ni sawa tafuta kulia unaweza kukumbuka msiba marehemu bibi yako si mwaka 76. Kwa the more you delay, kuna vitu tu factors zingine zinajiondoa zenyewe kutokana na time. Yaani kwamba sawa umefanywa ubaya kwenye kampeni, palitumika kampeni mbaya. Mpaka leo unahubiri kampeni miezi mitatu mbele. Yaani wewe ukisikia tu machungu ukimwona huyu alinitukana unaumia, unagugumia. Haiwezekani. Dunia ndio maana hata matanga ni siku tatu. Walioweka hivyo wazani hawana akili. Ungekuwa unafiwa na baba na mama pale unaweka turubai mwaka mzima. Wewe unatoka kazini, kila ukirudi kazini kuta turubai unaanza kilio kipya. Wakajua utakuwa mgonjwa wa akili. Siku tatu ikatosha kuhitimisha kwamba binadamu uchungu utakuwa umeisha. Si ndio? Unaanua matanga. Wewe miezi mitatu mwenzetu vipi? Lakini pamoja na yote la kujifunza kwa Nchimbi yule pale, pamoja alikuwa ni mtu wa Lowassa, si ya kuhama. Na kweli amemkuta yule, alisimamishwa hadi uongozi, sijui akapewa barua gani za onyo, si ndio? Pelekwa sijui Brazil huko, atakiwa kwa jenga Tanzania. Leo ni katibu mkuu wa CCM na ni makamu wa rais, mgombea mwenza kwa maana ya kutegemewa kuwa makamu wa rais, ndio? Hivyo kavipata baada ya uvumilivu. Haimaanishi safari yake na CCM ilikuwa nzuri tu na kile kuhama kwake kulikuwa ndo solution ya kila kitu. Kuna kipindi kama unatemesha baki pambana, usikate tamaa. Lakini kuna kipindi ukifanya hatua fanya kwa sababu ya hiyo hatua unaoifanya unaona itakusaidia kwa kipindi hiko. Kwamba nina hasira, hasira zako basi. Hata kwenye watu wa sheria wanajua kwenye tofauti ya kesi ya murder na manslaughter. Kuua na kuua bila kukusudia. Yaani wewe ukinifumania na mkeo asubuhi, ukiniua jioni, hiyo ni murder. Kuua bila kukusudia ni umemfumania mtu, umemuua pale pale ulipomfumania. Wanaashumu kwamba ulikuwa hujapata muda wa kutafakari. Lakini hata ukimkuta mtu wanasema katika mazingira ya kuua bila kukusudia ni mke au mtu anamkaba baba yako au mama yako au mtoto wako, na matendo yao yafanye pale pale. Na tena silaha iko ndani, usipate muda wa kutafuta silaha. Kitendo cha kujua silaha iko ndani, maana yake unakuwa na akili timamu. Wanaashumu unaweza ukaona tukio likakufanya usiwe na akili, alafu ukasema nilihama nilikuwa sijajielewa. Leo ukihama unasema hujajielewa sababu ya jambo gani? Miezi mitatu mbele. Na unalazimisha ionekane kwamba ni kampeni ya Mbowe na Lissu ndio inatugawanya, inafanya kitu tusiwe wamoja. Kuna watu watakushangaa na hizo sababu hazitokuwa na mashiko. Kwa hiyo mimi narudia tena, kwa wale waliokuwa wanatarajia labda kuna jambo la kuhama twende, wasahau. After all, mimi katika viongozi wangu wote 112 wa kanda ya Pwani, wa majimbo na mikoa na wilaya, so far mpaka sasa hivi tunapoteza 6. Na nimempa maagizo katibu wa kanda, ndani ya siku 30 kutokea leo tutakuwa tumekamilisha hizo nafasi zote kuzijaza. Tutakaa kama tendaji ya kanda, tutajaza nafasi tena, sio kwa kukaimisha, si tunachagua. Ukikaimisha kama vile atarudi. Yaani tunakuonesha ukiondoka tunachagua. Yaani kwamba wewe tunahesabia umekufa, upo kweli. Kukaimisha maana yake mwenye nafasi anaweza akarudi, ukirejea sasa ukirudi ukirejea. Katiba yetu inasema ukirejea huwezi kuwa na mwanachama, unakuwa ni mwanachama tu wa kawaida, huwezi kuwa kiongozi. Kwa hiyo uliondoka ni mwenyekiti wa mkoa, ukirejea sasa hivi wewe ni raia, ni mwanachama wa kawaida. Kwa hawa sasa ambao wavumilivu waliobaki watachagua hizo nafasi, watatakiwa wakae nafasi za juu hizo. Kwa hiyo sisi ndani ya siku 30 Temeke wajiandae, Kinondoni wajiandae, mabaraza mmeondokewa na watu wawili mjiandae. Tuna watu 6 tu katika watu 112. Katibu ananiambia ifike hata 5% watu waliondoka. Na hii tabia kusanya kusanya sijui wa machinga na watu gani kusema watu wameondoka watu wengi. Kwenye takwimu kama sisi tuna mikoa 6 ya kichama wameondoka watu 6.
Maana almost katika kila mkoa sawa sana ratio ya kuondoka mtu mmoja. Tunasikitika. Mimi kwa mfano na washikaji mle nilikuwa na mambo mao mengi sana ya kupambana kuhakikisha tunakisogeza chama. Wameondoka tunasikitika. Wasije kusema kumbe tumeondoka mna fly. Ni sawa na unavyoachana na mke wako, ambao wanatumia chana, anasema mbona wanacheka wamefly, lakini nataka mshachana. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu tumesikitika sana kwa kweli, tulikuwa tunawaipenda. Lakini pamoja na masikitiko yao maisha lazima afanyeje? Naye ataendelea. Na kitu kimoja ambacho kwangu ni tumaini na kimenifanya mimi nitangaze nitaendelea kubaki Chadema na sitarajii kutoka, ni mambo makubwa matatu. Moja, hiki chama kishatoka stage ya kuwa mikononi mwa wananchi. Yaani mimi imani yangu si wamemkamata Lissu, wamkamate na Heche, wamkamate na Mnyika. Tunavyoona mikutano na wananchi kujitokeza kuunga mkono Chadema kutaendelea kule kule. Kwa sababu za mkono za Chadema kuungwa mkono